Mtazamaji wa Cg Online TV, hili ni dimba la Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alifariki dunia Februari 29 mwaka huu 2024. Ni kukumbushe tu mwaka 1990 Septemba 22 Ali Hassan Mwinyi alizindua uwanja huu ambao uliwekewa jiwe la msingi mwaka 1987 na aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Joseph Warioba, lakini 1990 akazindua mwenyewe Ali Hassan Mwinyi ambaye alifariki dunia wiki hii. Na uwanja huu leo umetumika kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara kati ya wenyeji Tabora United dhidi ya timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, wagosi wa kaya hawa. Na matokeo ni kwamba Tabora United wamemwenzi Ali Hassan Mwinyi kwa ushindi wa goli 1-0. Bao la Ann Bikoko dakika ya mapema kabisa ya tatu ya mchezo likitosha kuipa ushindi Tabora United. Baada ya mchezo huu tunazungumza na viongozi wa timu zote mbili. Mwalimu, timu imepoteza 1-0. Kwanza kiufundi mchezo ulikuwaje?
Congratulations kwa Tabora. Tabora ameshinda 1-0, of course inaeleweka. However, ukiangalia katika mechi tulikuwa na opportunity ya kuequalize, tumeweza kufungua Tabora. Na I think nilikuwa nimesema Tabora ni timu ambayo kwa lugha ya Kimombo inasemekana wako excited. So an exciting team. So of course wame live to the occasion. Nimeconcede kutoka kwa set piece, but of course siwezi sacrifice wachezaji wangu kwa sababu tumeenda mechi 6. Of course tuna get results. So napea vijana wangu kongole kwa ile resilience wamekuwa nalo. Hakuna uoga tutakuwa nao kwa kupoteza mechi leo kwa sababu tuna opportunity nyingine in 2 days. Tuna focus mechi iko mbele. Tulikuwa na big opportunities, tumefungua Tabora mara nyingi na zingine tungewapunish zaidi. So kitu ile ambalo mjaona leo, yani nasikitika mimi kama kocha, ni ile individual brilliance ya wachezaji wangu washambulizi katika eneo la lango la Tabora. Mngeona tofauti. Asanteni.
For win game, what is your comment about the game?
Tough game, very difficult. Lot of pressure was to my players before the game. What is I'm said, okay, of course, yes, we are not win long time. So the whole people, the me also, the players special. We are fight for the new 3 points, and I hope we are stopped the bad time, because in life you have sometimes good, sometimes bad times, but these 3 points, I hope it's important for the confidence.
Coach, it's your first winning for the second round. What's your comments?
For no comment. So look, we are playing against Simba, we are playing against Azam, we are playing one Singida. Look now I play everyone talk me, but Singida now not good. But yes, but Singida last 4 years was top 4. Top 4. So big, big, big club. The Singida last 4 years, every year he presented this country in international games. And now what is this? But no, what is this? So Simba, Azam, Singida, Namungo, not easy game. So Tanzania Prison, not easy game, and always miss just little bit. But okay, this is the football. The February was, and the February is past of me. I'm looking today and future. So I hope these 3 points it's very important for us.
Tupo na nahodha wa Tabora United Said Mbati ambaye alikosekana katika baadhi ya michezo lakini leo amerejea katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Mbati, hongereni kwa matokeo na karibu tena dimbani.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu. Umeona jinsi gani ambavyo tulivyokuwa tuna struggle kwenye mechi karibuni 8 kutafuta ushindi. Lakini all in all tunamshukuru Mungu. Leo tumekuja tumewafurahisha wana Tabora na wamefurahi. Kwa hiyo naamini mechi zijazo ambazo tunatoka mechi mbili tukirudi, naamini watakuwa wengi na support itakuwa kubwa sana.
Kushinda mechi kwenye mzunguko wa pili kwa mara ya kwanza naweza kusema hivyo toka mzunguko wa pili umeanza. Hii inaashiria nini kuelekea mchezo unaofuata?
Hii sisi inatupa motisha kwa sababu inatupa chachu ya kwenda kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu ukiona msimamo wa ligi tulikuwa tuko sehemu mbaya. Leo naamini tunasogea mpaka kwenye nafasi za juu kutoka pale tulipokuwa. Kwa hiyo hii inatupa morali na inatupa nguvu ya kwenda kufanya vizuri pale tunapokwenda Dodoma.
Wakati ambao mnakwenda kufanya vizuri kwenye michezo hii ya mbeleni, ikiwemo mchezo wa Tabora United, kuna baadhi ya wachezaji leo wamepata majeraha. Hii haiwezi kuwaathiri kwenye michezo hii ya mbeleni?
Tabora United ukizungumzia, unaizungumzia timu ambayo ina wachezaji karibuni 29.
Kwa hiyo na kuna kipindi mlikuwa mnaona mimi nilikuwa sichezi, walikuwa wanacheza watu wengine. Leo nimerudi nimecheza. Kwa hiyo naamini hata hao waliokuwa wako injury watapata nafasi watakavyokuwa wamerecover. Nafasi zao zitazibwa na wachezaji wengine.
Kasindi. Oya Kasindi, tunataka tumletee Kasindi.